Tunaendelea na mashauri yetu ambayo yako mbele ya kamati ya haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, na leo tulikuwa tunaendelea na shauri la Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye yeye leo hakufika mbele ya kamati hii na hatuna taarifa naye, hatukupata taarifa naye yoyote ya kwa nini hatofika kwenye kamati hii. Sasa sisi kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo ni za haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Spika yeye ndio mleta shauri. Kwa hiyo tulichofanya kwa kutumia sheria hizo hizo, nimeomba kibali kwa Mheshimiwa Spika ili aweze kukamatwa na kuletwa hapa kama ambavyo sheria zetu zinavyoturuhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika kisha ridhia, basi ataletwa hapa kwa mujibu wa sheria. Zipo taratibu kwamba atahifadhiwa wapi. Sasa hiyo ni jukumu la watu wa usalama, lakini kwa kawaida hata mhusika yote anapokamatwa anakuwa kwenye mikono salama. Swala kwamba je, akikamatwa leo, hiyo itategemea kibali kitatoka saa ngapi na watu wahusika watapelekewa muda gani. Unapokuwa yani ile arrest warrant ikitolewa hata mahakamani, wale ambao waishapewa lile jukumu la kumwarrest huyo mtu watamkamata tu muda wote. Sasa anahifadhiwa wapi mpaka kuletwa kwenye eneo la mahojiano, hiyo sasa linakuwa kwenye mikono mingine ya watu wa usalama. Lakini sisi kama kamati tunatarajia Mheshimiwa Spika akisharidhia kuletwa na vyombo hivyo kesho saa 4 asubuhi.
Labda mwenyekiti akishaletwa ndo anakuja kwa ajili ya kuendelea na mahojiano.
Kwa sababu tulikuwa tujamaliza shauri lake, na hata juzi ni kwamba tuliahirisha tukamwambia afike leo saa 5 na kama ndivyo saa 5 asubuhi, na kama nilivyowaambia mpaka hivi tunaahirisha kikao kwa leo, yeye hajaweza kufika na hatuna taarifa.